Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya Tanzania na Cuba zitaendelea kushirikiana katika sekta ya elimu, afya, kilimo, utalii na masuala ya teknolojia. Ameeleza hayo baada ya mazungumzo na Makamu wa Rais wa Cuba Salvador Mesa yaliyofanyika Havana Agosti 13, 2024. Majaliwa amesema Wizara za Elimu za Tanzania na Cuba zitaendelea kutekeleza makubaliano ya muda mrefu ambapo Watanzania wengi wamesoma na wanaendelea kusoma udaktari nchini Cuba.
Tumepata nafasi ya kukutana na makamu wa rais, tumezungumza kwa kina juu ya mahusiano yetu, nia ya nchi ya Tanzania kuendelea na kuhakikisha kwamba Tanzania itaimarisha mahusiano. Lakini mbili, kwenye kupitia mahusiano haya tayari nchi zote mbili zimefungua balozi. Tanzania ina ubalozi hapa na Cuba ina ubalozi Tanzania. Tayari mabalozi hawa wameanza kufanya kazi kwa ushirikiano kwa kufanya mapitio yote ya maeneo yote yenye uhitaji ili mahusiano haya yaweze kuimarishwa kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya utalii, sekta ya kilimo, lakini pia na mambo swala ya teknolojia ambayo pia na yenyewe tumeshaanza kuingia mikataba ya makubaliano ili nchi hizi mbili ziweze kuzungumza na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ya pamoja. Tayari Wizara ya Elimu ya hapa na Wizara ya Elimu ya Tanzania wanaendelea na makubaliano ambayo yalishafunguliwa muda mrefu. Mpaka leo hii tunao vijana wa Tanzania zaidi ya 295 na bado tunao wengine wako vyuoni. Haya ni miongoni mwa mahusiano mazuri ambayo tunayo kati ya Cuba na Tanzania.
Aidha, ameeleza kuwa Wizara ya Afya Tanzania imekuwa ikiwaalika madaktari bingwa kutoka Cuba kuja Tanzania kushirikiana na madaktari wa Kitanzania kutoa huduma za matibabu ya kibingwa kwa Watanzania katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwenye sekta hii hii ya afya, mara kadhaa imekuwa Wizara ya Afya Tanzania imekuwa ikialika madaktari bingwa kuja nchini Tanzania kwenye hospitali zetu kuu kushiriki pamoja na madaktari wetu katika kutoa huduma za tiba kwa Watanzania. Tumeshuhudia madaktari kutoka Cuba wakija Muhimbili, Mloganzila, Dodoma, lakini pia kwenye hospitali kama KCMC Bugando, wakisaidia, wakiungana Watanzania katika kutoa huduma bingwa mbalimbali. Na hili tumelisisitiza na tumemhakikishia makamu wa rais kwamba tutaendelea kuliimarisha. Na jingine ni swala la maendeleo ya kiwanda kinachotengeneza kemikali za kuua vijidudu kilichoko eneo la Kibaha mkoani Pwani, inaitwa Labiofam ambayo iko Tanzania, lakini pia hapa tuna Labiofam. Kwa hiyo nimetembelea Labiofam ya hapa Cuba, nimeona maendeleo yao ya utengenezaji kemikali na masoko yao kama ambavyo Tanzania tumeona wenzetu wanavyoweza kuua mbu na vijidudu kwenye maji, ambako na sisi pia tuna kiwanda kama hicho hicho kinatengeneza dawa hizo hizo, na tunao wajibu sasa wa kuzitumia vizuri dawa zile ili kuua mbu, masalia ya mbu, lakini pia na vijidudu ambavyo vinazaliwa kwenye maji yetu ya kunywa na maeneo mengine. Viwanda hivi vinaendelea na ushirikiano, lakini kiwanda hiki cha Labiofam kinafanya kazi pamoja na kiwanda cha kutengeneza dawa cha Kairuki kilichoko nchini Tanzania.
Vilevile katika kikao hicho, suala la kukuza lugha ya Kiswahili lilijadiliwa ambapo ubalozi wa Tanzania nchini Cuba ukiongozwa na Balozi Humphrey Polepole umejitwika jukumu la kusimamia mchakato mzima wa kuwafundisha na kuifanya lugha ya Kiswahili izungumzwe na kusambaa nchini Cuba na katika nchi za Latin America. Naye balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amesema ziara ya waziri mkuu nchini Cuba imekusudia kukuza uhusiano wa kisiasa, kiuchumi, kibayoteknolojia na katika maeneo ya taaluma kwa faida ya nchi hizo mbili.
Kuhakikisha ya kwamba maandalizi ya kongamano la kimataifa la Kiswahili yaendelee kwa haraka na kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha ya kwamba kwa mara ya kwanza katika ukanda huu Kiswahili kinaletwa na wadau wa Kiswahili kote ulimwenguni. Na kama unavyofahamu, imempendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuongoza ujumbe wa Waswahili wote duniani kukileta Kiswahili kwa mara ya kwanza katika ukanda huu wa Karibe, Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Kongamano hili litafanyika panapo majaliwa Mwezi Novemba tarehe 7, 8 na 9. Na mimi natoa rai, karibuni sana Havana kwa kongamano hili la kihistoria.
Waziri Mkuu yuko nchini Cuba kwa ziara maalum ya siku mbili kwa ajili ya kuboresha mahusiano baina ya Tanzania na Cuba. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.